Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulamai jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tupo na kitabu al-Hajji, kitabu cha mambo ya hija, na katika maeneo ya babu sifati al-hajji wal umra, mlango unaoeleza namna au sifa ya hija na umra. Kwa hiyo tumefikia hapo, wanasema rahimahumullahu ta'ala, wa yajibu ala alhaji, na inawajibika kwa alhaj an yatayaqana annahu fi dakhili hududi Arafa, mwezi 9 hiyo baada ya kusha kuhirimia pale alipo na kutia nia ile ya hija na kuvaa mavazi yanayotakiwa mwezi 8 ile ndo amekwenda wapi? Naam, mwezi 8 amekwenda wapi alhaj? Naam, amekwenda Mina. Sawa, mwezi 8 alhaji anakwenda Mina, ndo anaanza hija yake pale. Kwa hiyo pale analala. Mwezi 9 sasa ndio anakwenda Arafa. Sawa, Kwa hiyo inawajibika kwa alhaj kuyakinisha annahu fi dakhili hududi Arafa, ya kwamba yeye yumo ndani ya mipaka ya Arafa. Ayakinisha kwamba yumo ndani ya mipaka ya Arafa. Wayastakbilu alqibla, na aelekee qibla. Inawajibika kwamba aelekee qibla. Wayarfa'u yadayhi, na anyanyue mikono yake, yad'u wa yulabbi, akiomba dua na huku akileta talbia. Anaomba dua na analeta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa yahmadu Allah ta'ala, na atamshukuru Allah mtukufu. Wayajtahidu fi tadarru'i, na atajitahidi katika kunyenyekea, wa dhikri wa duai, na kuleta dhikri na dua, fi dhalika alyawm alazim, katika siku hiyo tukufu. Atajitahidi katika kunyenyekea na kuleta dhikri na dua katika siku hiyo tukufu, siku ya Arafa. Wa afdalu ma yuqalu fi dhalika alyawm, na maneno bora zaidi ya kusemwa katika siku hiyo. Wa afdalu ma yuqalu fi dhalika alyawm, na maneno bora zaidi ya kusemwa katika siku hiyo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri hii ndiyo dhikri ya kuombwa zaidi katika siku ile. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, ufalme ni wake na sifa ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Wa yakunu fi dhalika alyawmi muftira, na atatakiwa awe katika siku hii alhaj kwamba amefungua, si kwamba amefunga. Hatakiwi kufunga alhaj siku hii, si sunna kwa alhaj kufunga siku ya Arafa, bali yeye anatakiwa afungue. Kwa nini?
Liannahu aqwa lahu ala alibada, kwa sababu jambo hilo litampa nguvu zaidi yeye katika ibada. Liannahu aqwa lahu ala alibada, kwa sababu jambo hilo litampa nguvu zaidi yeye katika ibada, kwa sababu akifunga atakuwa anachoka, pengine atakuwa anasinzia, anasubiri magharibi afungue. Lakini ikiwa anapata maji, anapata chakula, anapata vinywaji, kwa hiyo anapata nguvu zaidi, si ndio mashaikh? Tayib. Hata ikiwa ni kinyume chake, mathalan wengine wanasema mimi bwana nikila ndo ninakuwa mchovu, lakini kama sikula ndio nakuwa mchangamfu. Pamoja na hivyo, haitakiwi alhaj kufunga katika siku ya Arafa. Yule ambaye si alhaj ndo anasuniwa kwake yeye kufunga, na inasisitizwa sana siku ile kufunga, kwa sababu ndio siku ambayo mtu anasamehewa dhambi za miaka miwili. Kwa hiyo wala yazalu waqifan mutadarria, na hatoacha kuwa amesimama na kunyenyekea, mutadhallilan, na mwenye kujidhalilisha kwa Mola wake. Alhaji wakati anaomba atakuwa katika hali hii, amesimama mwenye unyenyekevu, mwenye kujidhalilisha, ila an taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Na hii kusimama ya hapa haimaanishi kwamba yeye tokea hiyo baada ya dhuhuri mpaka magharibi awe kasimama wima tu, la, bali kusimama ya hapa yaani kuwemo katika lile eneo la Arafa, sawa eh? Alwuqufu bi Arafa, yaani kuwepo katika lile eneo. Akichoka kusimama atakaa, akichoka kukaa atalala, sawa eh? Tunatakiwa kwamba tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, katika hali ya kisimamo na kukaa na tukiwa tumelala vile vile. Kwa hiyo katika hali zote hizo mtu anaruhusiwa kuwa anafanya ibada zake, sawa eh? Kwa hiyo faidha gharabat, jua litapozama sasa, afadha min arafata bisakinatin, ataondoka pale Arafa kwa utulivu. Afadha min Arafa bisakina, ataondoka pale Arafa kwa utulivu kabisa, tayari eh? Wayasiru mulabbian, na atakuwa anatembea huku analeta talbia. Wayasiru mulabbian, na atakuwa anatembea kuelekea huko wapi? Akitoka Arafa na kwenda wapi? Muzdalifa. Sawa, Alhaji akitoka Arafa mwezi 9 anakwenda kulala Muzdalifa, kwenye eneo la jangwa tu pale Arafa. Angalau kuna mahema, Mina kuna mahema, lakini hapo ni kujitupa tu na mswala wako na kibusati chako unatandika, unalala tayari mpaka alfajiri. Kwa hiyo hapo ndo unahisi kwamba hapa kuna siku na mimi nitakuja kufa nilale juu ya ardhi, maana unalala huyu kapita vumbi nini na hapo ndo watu wanaporudi na vifua. Ukiona alhaji sauti haitoki, kila mtu anakohoa, basi ujue kwamba hapo panachangia kwa kiasi kikubwa kupata kifua. Watu wanajitahidi kuvaa zile barakoa, lakini pamoja na hivyo vumbi haliachi. Sawa eh? Ndio yote ni mitihani ya ibada, kwamba tunaoneshwa sisi binadamu tujidhalilishe kwa Mola wetu, tuwe tayari kutekeleza lolote lile ambalo Mola wetu ametuamrisha. Sawa eh? Kwa hiyo wayasiru mulabbian, na atatembea huku analeta talbia zile, hatta yatiya Muzdalifa, mpaka afike pale Muzdalifa eh? Hatta yatiya Muzdalifa, mpaka afike pale Muzdalifa, bilailin, usiku, mpaka afike pale Muzdalifa usiku.
Fayusalli, afwan, nirukisha. Kwa hiyo hata yati ya Muzdalifa, mpaka afike pale Muzdalifa. Kwa hiyo fayusalli biha almaghriba wal isha, atasali pale Muzdalifa magharibi na isha jam'an, kwa kuzichanganya swala hizi. Atasali magharibi na isha kwa kuzichanganya. Wa yuqassiru al-isha, na ataipunguza ile sala ya isha. Wa yuqassiru al-isha, na ataipunguza ile sala ya isha. Tayari, kwa maana magharibi ataiswali raka tatu na isha ataswali raka mbili, zote kwa pamoja. Tena ni jamu ta'khir, jamu ya kuchelewesha, kwa maana zote ataziswali katika wakati wa isha. Tayari. Na hata kama hiyo isha itamkutia huko huko Arafa, kwa sababu uwezekano huo upo sana kwa siku hizi, isha itakukutia huko huko Arafa, wewe unasubiri usafiri wa kukupeleka kule, kwa sababu hamtembei kwa miguu kwa siku hizi. Kuna mabasi ambayo yanakupelekeni, yanakutoeni Mina na kuleteni Arafa, kutoka Arafa kwenda Muzdalifa. Sawa, hapo kutoka Muzdalifa sasa kwenda Mina ndio mara nyingi watu wanatembea kwa miguu, sawa. Lakini katika hii mizunguko maeneo yote matatu mnapelekwa kwa mabasi tayari. Kwa hiyo katika hali ya kusubiri usafiri unaweza hata kufika Isha au zaidi ya hapo, sasa 5 6, wakati mwingine hujaondoka Arafa, unasubiri usafiri. Kwa hiyo hata ikifikia hivyo, wewe usiswali, subiria, utakwenda kuswali Muzdalifa, kisha swali kule tena ndo utapumzika. Kwa hiyo warakhasa au warukhisa lidha'afati an yakhruju min Muzdalifata bilailin, na wameruhusiwa wale madhaifu, wagonjwa, watu wazito, wazee, tayari wameruhusiwa hawa watoke pale Muzdalifa usiku. Warukhisa lidhafa, wameruhusiwa hawa madhaifu an yakhruju min Muzdalifa, watoke pale Muzdalifa bilailin, usiku. Tayari wameruhusiwa watoke usiku pale. Wayabqa alqawiyu, kwa maana usiku wenyewe unaokusudiwa, yani baada muntasafi layl, baada ya ile nusu ya usiku kuanzia saa 6 6 pale, basi wale wagonjwa, wazee, kina mama wazito, kwa hiyo wale wanaweza wakaanza kuondoka pale saa 6 za usiku kuelekea Mina na Jamarati tayari. Wayabqa alqawiyu fi Muzdalifa, na atabakia mwenye nguvu pale Muzdalifa, yani mtu anayejiweza atabakia pale Muzdalifa hatta yusalli alfajra, mpaka asali alfajiri. Hatta yusalli alfajra, mpaka asali alfajiri. Sasa pale ndipo atakapoanza harakati za kujiandaa kuondoka. Kwa hiyo mtu akishaswali alfajiri, thumma yastaqbilu alqibla, kisha ataelekea qibla, thumma yastaqbilu alqibla, kisha ataelekea qibla. Wa yahmadu llaha, na atamshukuru Allah. Ataelekea qibla na atamshukuru Allah. Wa yukabbiruhu, na ataleta takbira. Wa yuhalliluhu, na ataleta tahlil, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, allahu akbar. Yani atazileta zote hizo, hatta yusfira jiddan, mpaka kupambazuke sana. Hatta yusfira jiddan, mpaka kupambazuke sana. Thumma yadfa'u min Muzdalifa, kisha pambazuka kabla ya jua kuchomoza, ataondoka pale Muzdalifa kabla tului shams, kabla ya kuchomoza kwa jua.
Thumma yadfa'u min Muzdalifa, kisha ataondoka pale Muzdalifa qabla tului ash-shamsi, kabla ya kuchomoza kwa jua. Wa alayhi sakina, na ajilazimishe kuwa katika hali ya utulivu. Wa alayhi sakina, na ajilazimishe awe katika hali ya utulivu. Mulabbian, huku akileta talbia. Mulabbia, huku akileta talbia. Wayaltaqitu sab'a hasayatin min at-tariqi, na aokote vijiwe saba katika njia. Yani wakati anaelekea njiani aokote vijiwe saba vya kupiga katika siku ile. Lakini kutokana na njia sasa hivi ni barabara, mtu hawezi kupata vijiwe na inakuwa msongamano, watu wanasongamana sana, hata kama vipo ni hatari kuokota. Kwa hiyo watu wanashauriwa zaidi kuokota vijiwe wapi? Muzdalifa pale, si watu wanakuwa tayari wameshatulia, mtu anapumzika. Kwa hiyo pale ndo watu wanatumia fursa ile kwa ajili ya kuokota vijiwe. Mtu anatia kwenye kifuko chake, kwenye chupa au kwenye pahala, vijiwe vya siku zote vile anaviokota kabisa pale, sababu huko unakokwenda kidogo shida kupata vijiwe tayari hapo eh? Na vijiwe vyenyewe ni vidogo tu, vijiwe ambavyo pengine hata nusu nchi hivi, nusu nchi kijiwe, hasal hadh, yani vijiwe ambavyo ukiweka hapa unaweza kukirembea hivi, sio mijiwe tena, sawa, sio mijiwe mikubwa, ni vijiwe vidogo vidogo, kwa sababu huendi kumpiga nani? Sheitani. Watu wanasema tunaenda kumpiga sheitani, lakini kiuhalisia kwamba tunakwenda kufanya ibada ya kurembea pale kwenye jamra. Sheitani anapigwa kwa dhikri, somo, dua, hapigwi kwa vijiwe. Utakutia watu tena, mtu anachukua kiti anarembea, anachukua viatu anarembea, Mtihani kwa kweli. Hiyo inakuwa sasa ghuluu, ni kuchupa mipaka sasa katika ibada, na hutakiwi mtu ufanye hivyo. Ufanye kwa mujibu wa vile ambavyo ilivyoamrishwa tayari, eh? Naam. Kwa hiyo ataokota vijiwe saba vile vidogo vidogo, hata idha ata jamrat al-aqaba, mpaka atakapofikia, atapokuja katika ile nguzo ya Aqaba, ile nguzo kubwa, nguzo kubwa lile, ambapo hapo ni eneo linaloitwa Jamarat, ni sehemu katika eneo la Mina, lakini nimejitenga kidogo, sehemu inaitwa Jamarat. Kwa hiyo atakapofika hapo Jamarat, hata idha ata jamrat al-aqaba, mpaka atakapofika hapo jamrat al-aqaba, ramaha bisab'i hasayatin, atalirembea hilo kwa vijiwe saba. Yukabbiru maa kulli hasatin, ataleta takbira pamoja na kila kijiwe. Yukabbiru maa kulli hasatin, ataleta takbira pamoja na kila kijiwe. Yani akipiga hivi anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Wa yaqta'u talbiya, na akishamaliza pale tena anakatisha ile talbia ile aliyoanza nayo tokea alivyoanza hija, sawa. Kwa hiyo akishamaliza pale kurembea vile vijiwe saba katika ile nguzo kubwa, basi tena anakatisha zile talbia. Tupo pamoja eh? Tayib. Thumma yanharu hadiyahu, kisha atachinja kichinjwa chake. Thumma yanharu hadiyahu, kisha atachinja kichinjwa chake. Lakini kwa siku hizi inakuwa si rahisi kwa alhaji kufanya hivyo, Bali viongozi wa taasisi ndio wanakwenda katika eneo maalum la mbali kwa ajili ya kuwachinjia mahujaji. Tayari? Naam. Wayustahabu an yakula minhu, na inasuniwa ale katika kichinjwa kile, kwa sababu tumeona kwamba mtu ambaye anaifanya hii ibada ya hija kwa namna ya tamattu na aina gani ile ndio anachinja. Tumeona kuna aina tatu zile, ndio kuna tamattu, alafu kuna nini, qirani, na kuna ifrad, ndio eh? Kwa hiyo aina zipi hapa tamattu, aina ipi ambayo anachinja? Naam, anaifanya tamattu na qirani. Hawa ndio wanaotakiwa kuchinja kwa sababu wanafanya ibada mbili katika safari moja, yaani hija na umra pamoja wanazifanya. Lakini huyu ambaye anaifanya ifradi, hija tupu, huyu yeye hatakiwi kuchinja. Sawa, yeye hatatakiwa kuchinja kama ndio safari nzima ile kenda kufanya ile hija tu mpaka ondoka, huyo hachinji. Lakini kama umekwenda ukafanya umra alafu ukafanya na hija, basi unatakiwa uchinje kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukuwafikisha kufanya ibada mbili katika safari moja. Damu shukrani ni damu ile unayoimwaga ni ya kumshukuru Allah jalla waala. Tayari hapo mashekhe. Kwa hiyo thumma yanharu hadiyahu, kisha atachinja kichinjwa chake. Wa yustahabu an yakula minhu, na inasuniwa ale katika kichinjwa kile. Wa yustahabu an yakula minhu, na inasuniwa ale katika kichinjwa kile kama atapata. Na kama tunavyosema inakuwa si rahisi tena kule, ukishachinjwa uchukue hiyo nyama uje nayo Maka uje nayo Mina, ni ngumu. Sawa, taratibu za vibali na nini inakuwa ni ngumu tena, watu wanaacha kwa ajili ya watakaopata sadaka yao, sababu mazingira yametofautiana sana. Tayari eh? Thumma yahliqu ra'sahu, kisha atanyoa nywele zake. Thumma yatufu tawafa alifadhati, kisha atatufu, atazunguka tawafu ya ifadha, tawafu ya hija, atakwenda kuzunguka tawafu ya hija. Na hii tawafu anaweza mtu akaiakhirisha kwa sababu ukifanya mambo mawili tu, anasema wanazuoni, katika siku hii, basi unapata ile tahallul, yani unaruhusiwa wewe kufanya mambo yote yale isipokuwa tendo la ndoa tu. Yani wewe ukisha rembea jamra ile vijiwe saba na ukishanyoa au kupunguza nywele, basi wewe unakuwa ushapata tahallul, kwa sababu kutoka hapo Jamarat mpaka Maka ni masafa marefu, alafu urudi uje ulale Mina, inakuwa shughuli yake si ndogo. Wengine anatembea mtu njiani humu kwenye mapaja mnatokwa na damu, anatiririka damu kwa mwendo ule eh? Wengine ndo anatembea mtu kama bata tena, mwendo mrefu, na mtu hutakiwi uvae kitu ndani, kwa hiyo ngozi zinasuguana eh. Watu huwa wanajipaka paka mafuta na nini, lakini anafikia nayo yanakauka vile tayari. Kwa hiyo sisi huwa tunawashauri watu, asi lazima umalize yote, kwa sababu una wasaa, unaweza ukarudi huko Maka ukaifanya tawafu yako kwa utulivu kabisa, sawa. Kwa hiyo mtu akipata wasaa kwa siku hii ya mwezi 10 kuyafanya yote haya, basi si vibaya, lakini kutokana na mazingira inakuwa ni ngumu, sawa eh? Masafa ni marefu. Kwa hiyo akishanyoa basi atakaa zake Mina, alafu atasubiri akisharudi Maka mwezi 12, 13, atakwenda kufanya tawafu yake na sa'i. Kwa hiyo thumma yatufu tawafa al-ifadha, kisha atatufu tawafu al-ifadha, ile tawafu ya hija. Wayasaa sa'ya al-haji, na atatembea mwendo wa hija, yani sa'i ile ya hija baina ya Safa na Marwa, sawa eh? In kana mutamattia, akiwa ni mwenye kufanya tamattu. In kana mutamattian, akiwa ni mwenye kufanya tamattu. Au kana mufridan au qarinan, au akawa ni mwenye kufanya ifradi au qirani. Walam yas'a ma tawafi alqudum, ikawa hakufanya ile sa'i wakati wa tawafu ya kudum pale, yani akawa amefanya tawafu tu. Si tumesema pale mtu anafanya tawafu na sa'i alafu anapunguza nywele, inakuwa ameshamaliza umra. Lakini yeye huyu alifanya tawafu tu, hakufanya sa'i, hakwenda Safa na Marwa. Kwa hiyo huyu yeye atafanya sa'i baada ya kwisha kukamilisha hizi ibada za mwezi 10. Kishakamilisha ibada za mwezi 10, anaweza akafanya haya yaliyobakia. Tumefahamiana vizuri mshika wangu eh? Tayib. Kwa hiyo inshallah tuje tukamilishe mlango wetu huu kwa kuanzia hapo inshallah katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikieni hapa. Wallahu a'lamu wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tayib, na huko tumefikia wapi mashaka kwenye kitabu chetu? Kurasa wangapi? Naam. Naam. 22. والدليل من السنة. طيب، بسم الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى وغفر الله لنا وله وللمسلمين أجمعين. Sasa hapa anatoa dalili ya hizi nguzo za Uislamu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anasema hadithu Jibrail almashhur an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, ni hadithi ya Sayyidina Umar ambayo ni maarufu, hadithi ya Jibril ambayo ni maarufu, ambayo imepokea Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ambapo amesema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo sisi tulipokuwa tumekaa mbele ya mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Idh tala alaina rajulun, ghafla akachomoza kwetu sisi mtu. Idh tala alaina rajulun, ghafla akachomoza kwetu sisi mtu. Shadidu bayadhi thiyabi, ni mwenye nguo nyeupe sana. Shadidu bayadhi thiyab, ni mwenye nguo nyeupe sana. Shadidu sawadi sha'ri, ni mwenye nywele nyeusi sana. Nguo zake nyeupe sana na nywele zake ni nyeusi sana. La yura alaihi atharu safari, hapaonekani kwake athari ya safari, kwamba huyu labda anatoka safari. Na kwa zama zile hakuna ndege, hakuna treni, hakuna gari, sawa eh? Kwa maana kama mtu ni msafiri anajulikana kwa yale mandhari yake kwamba amechafuka, kama nguo basi zimejaa mavumbi, nywele zimetimka timka, eh? Lakini huyu safi kabisa, kama kashushwa hivi eh? Naam. Wala yaarifuhu minna ahad, wala hajui mtu huyu miongoni mwetu yoyote.
Yani hakuna mtu yeyote miongoni mwetu anayejua, labda ni katika watu wa mjini, katoka nyumbani kwake kaja vile. Kwa hiyo manake ni mambo ya kushangaza, si mkazi anayejulikana wala si mtu ambaye anaonekana na athari ya safari. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwenye magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, magoti akakusanisha hivi, sawa eh? Kenda akakalia kumwelekea hasa. Wawadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake eh? Na hapo tafsiri zimekuja mbili kwamba je, kaweka mikono yake yeye mwenyewe juu ya mapaja yake mwenyewe au kaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sawa eh? Kwa hiyo hadithi ina ihtimali, yani ina uwezekano wa maana zote mbili, sawa eh? Waqala ya Muhammad, na akasema ewe Muhammad, akhbirni anil islami, khabarishe mimi kuhusiana na huu Uislamu ndo nini? Hebu nipe habari kuhusiana na huu Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Sawa eh? Uislamu kwanza ushuhudie, utoe shahada mbili, watuqima sala, na usimamishe sala, watutia zaka, na utoe zaka, watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabilan, na uhiji katika nyumba ya Kaaba ikiwa utaweza kushika njia ya kuelekea huko. Ikiwa utakuwa na uwezo, basi unatakiwa ukahiji katika nyumba ya Kaaba. Qala, akasema bwana yule, sadakta, umesema kweli. Sadakta, umesema kweli. Sasa ajabu nyingine, faajibna, tukastaajabu sisi, tukamshangalia mtu huyu, yasaluhu wa yusaddiqu, anamuuliza na yeye ndiye anaye msadikisha. Inakuwa je mambo haya? Yasaluhu wa yusaddiqu, anamuuliza na yeye ndiye anayemsadikisha, kama mwalimu vile labda anamtahini mwanafunzi wake. Hebu niambie kitu fulani. Basi sawa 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 eh? Kwa hiyo tukashangaa jambo hili. Qala, akasema fa akhbirni anil iman, sasa nipe habari kuhusiana na iman, ni ipi hiyo iman? Qala, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah. An tu'mina billah ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yawmil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, kheri yake na shari yake, zote zinatoka kwake Allah jalla waala. Nguzo za imani sita ambazo zinajulikana. Qala sadaqta, akasema umesema kweli. Qala, akasema fa akhbirni anil ihsan, basi nikhabarishe mimi kuhusiana na ihsan. Qala, akamwambia ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Alihsanu an ta'budu Allah, ihsan ni kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona hivi. Na ukifanya hivyo manake ile khushui na unyenyekevu unakuwa ni mkubwa zaidi. Sawa eh? Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuoni basi yeye anakuona. Fa in lam takun tarahu, kama humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Qala, akasema fa akhbirni ani saa, basi nihabarishe mimi kuhusiana na kiyama. Hebu niambie kuhusiana na hichi kiyama, niambie habari zake. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama ni mjuzi zaidi kama anayeuliza. Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama, bi'alama min as-sa'il, ni mjuzi zaidi kuliko huyo anayeuliza. Kwa maana nataka kumwambia wewe utakuwa unajua zaidi kuliko mimi, wewe ndo mwalimu wangu, wewe ndo unoniletea hizo habari za wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kujua, maana yake ujue wewe kuliko mimi. Tayari hapo eh? Tayib. Qala, akamwambia basi asema, fa akhbirni an amaratiha, basi nipe habari kuhusiana na alama zake. Hebu nipe habari kuhusiana na alama zake basi. Qala, akamwambia antalida al-amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bwana wake. Yule kijakazi kumzaa bwana wake. Sawa? Kivipi? Yeye ndo kijakazi, au sio? Kwa maana mateka. Lakini huyu bwana kwake yeye ni suria ambaye ni nusu mke, anaruhusiwa kukaa naye kama mke vile, akazaa naye. Kwa hiyo yule mtoto anayezaliwa si atakuwa anapata nasabu ya huyu bwana. Kwa hiyo huyu ni bwana, lakini kwa mama yake yeye ni mtoto, lakini anamrithi huyu bwana. Akifa maana yake ndo yule mama yake ndo anakuwa ni kijakazi wake vile. Sawa. Kwa hiyo antalida al-amatu rabbataha ni yule kijakazi kumzaa bwana wake, kama ilivyokuwa hapa pia zama zile za masultani. Sultani walikuwa na masuria, sawa, kutoka Ethiopia, kutoka wapi, walikuwa nao masuria. Kwa hiyo ndo wakazaliwa baadhi, hata wafalme walizaliwa kupitia njia hizo. Kwa hiyo lakini wale wanabaki kuwa ni vijakazi, lakini hukuma watoto wa vijakazi wanakuwa ndo wafalme. Dalili ya kiyama. Wa antara alhufat, na kuwaona wale ambao hawana viatu. Hufat, watu wanaotembea pekupeku. Alurat, wasio na nguo, wako uchi. Alalat, masikini. Ruata shati, wenye kuchunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan, sasa wanarefusha, wanashindana katika kurefusha majengo. Mimi bwana langu refu zaidi, mimi langu refu zaidi. Sawa eh? Takuja kuyaona masikini, lakini ghafla Allah subhanahu wa ta'ala anawapa utajiri. Tafsiri mbalimbali kwa kweli na maana mbalimbali. Wengine wanasema ndo walivyokuwa Waarabu masikini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawatajirisha ghafla kwa mafuta yale na nini. Sasa hivi majumba yao ndo marefu zaidi duniani kuliko sehemu nyingine, sawa. Lakini pia hata katika mazingira yetu masikini, lakini utakutia mtu kajenga jumba hilo kila mmoja anamshinda mwenziwe katika kunyanyua paa lake, kunyanyua jumba lake. Wakati mwingine haina haja kufanya hivyo, ni katika israfu katika matumizi.
Ya mali. Tayari. Tayeb. Qala, akasema famadha, akaondoka yeye. Falabithna maliyan, tukakaa kitambo. Falabithna maliyan, tukakaa kitambo muda hivi. Faqala, akasema ya Umaru, ewe Umar, atadri man sail, je, unamjua ni nani yule aliyekuja kuuliza? Ya Umaru atadri man sail, ewe Umar unamjua ni nani yule aliyekuja kuuliza? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wajuzi zaidi. Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo mjuzi zaidi. Qala, akasema hadha Jibril, huyu ni Jibril, atakum yuallimukum amra dinikum, amekujieni kukufundisheni mambo ya dini yenu. Huyu aliyekuja ni Jibril, mwalimu wangu, kaja hapa kama kunifanyia mahojiano, lengo ni kukufundisheni nyinyi mambo ya dini yenu, kukufundisheni nguzo za Uislamu, nguzo za iman, nguzo za ihsan, alama za kiyama, zote hizi amekuja kukufundisheni. Naangalia adabu ya masahaba, hawakukurupuka tu kusema tunamjua au vipi, kujaribu. Walipoulizwa mnamjua, sema Allah na mtume wake wanajua. Ndio adabu. Sio kila jambo unaloulizwa unajifanya unajua. Wakati mwingine hata kama unajua, bora sema sijui, ili upate faida zaidi. Kwa hiyo hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameitoa Imamu Muslim. Sawa eh? Kwa hiyo ni hadithi ambayo ni katika zile hadithi ambazo zimeshika misingi ya dini, hadithi muhimu sana katika milango mbalimbali ya dini. Kwa hiyo ni vyema pata wasa hata kuihifadhi hadithi kama hii, kwa sababu itakusaidia sana katika mambo mbalimbali ya dini. Kwa inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuendelea na al-aslu thalith, msingi wa tatu. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Naam, kama kuna swali lolote basi tunakaribisha. Naam, katika naam, ndio ndio. Tayeb, swali zuri kwamba anasema tunaokota vijiwe pale Muzdalifa na watu kila mwaka wanakwenda, je, haifikii kuisha vile vijiwe? Haya, vijiwe vile havishi, na kwa sababu pia mfalme wa Saudia kule hufanya maarifa kwamba vile vinavyorembewa kule vinaingia kama kwenye shimo fulani, nafikiri huwa wana vikusanya vile, baadaye huja kupimwaga kule, wakutia visungusungu vya mawe kile, wanajua kwamba huku watu watakuja kuokota kwa mwaka mwingine, kwa hiyo vinakuwa vipo sawa eh? Natumai itakuwa na kuwa wanavirejesha. Wallahu a'lam. Naam, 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 ndio, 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 ndio. Haya, swali zuri.
Kuna kijana wa nje ya ndoa.
Kaozeshwa na kaka yake na ndugu yake wa mama mmoja, kama ndoa hii
Tayeb. Haya, tukija kwamba kuhusiana na hii kwamba kama tulivyotangulia kusema kwa mwanamume akivaa zile shuka mbili na akishahirimia haruhusiwi kuvaa chochote ndani wala nje. Kwa hiyo anauliza pale, je, hakuna ruhusa yoyote kwa hawa ambao hawawezi kukaa bila ya kitu ndani? Hakuna ruhusa hiyo? Kiukweli ni kwamba hakuna ruhusa hiyo, kwa sababu ingelikuwa ipo basi ingelielezwa. Isipokuwa ruhusa inayokuwepo ni ile kwamba mtu kama hakupata hiyo shuka basi anaruhusiwa kuvaa suruali kama ilivyokuja kwenye hadithi. Kama mtu hakupata shuka anaruhusiwa kuvaa suruali, lakini kama umepata shuka huruhusiwi kuvaa kitu ndani, na njia zipo ili kufanya kwamba usichunike, ndo kama hiyo kupaka Vaseline hizo nini, tayari watu wanaranda na Vaseline zao tayari na ni muda mfupi na ni mtihani. Hija ile yake ndo tunapimwa pale imani zetu. Watu wote mnatakiwa muwe sawa, hakuna tajiri, hakuna masikini, hakuna mweupe mweusi, nani, wote sawa tayari. Hikma yake kwamba watu wote wawe ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhusiana na swala uliouliza kuhusu mtoto wa nje ya ndoa kuozeshwa na kaka yake wa mama mmoja, inategemea kusihi kwa ndoa. Ikiwa huyu kaka amepata idhni ya kadhi, sawa, ikiwa amepata idhni ya kadhi kamuozeshe ndugu yako, basi ndoa itasihi. La, kama hakupata idhni ya kadhi, huyu akaozesha yeye mwenyewe tu, basi hapo hapana ndoa, na haraka ikaozeshwe upya hiyo ndoa ili watu wasiendelee kufanya machafu. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بأيدينا للبر والتقوى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.